Niwakumbushe watu wa LATRA wakishirikiana na jeshi la polisi usalama barabarani juu ya upandishwaji wa nauli kiholela kwa wananchi. Leo tunasema kwa mara ya mwisho. Leo tunasema kwa mara ya mwisho. Tunawakumbusha. Tulisema mkafanya operation, lakini bado tabia haijakoma, wananchi wanalipa 700 kwenye daladala. Nauli elekezi shilingi 500 kwenye daladala kwa mujibu wa sheria za LATRA. Hivyo watu wenye mamlaka ya LATRA, nendeni mkasimamie mlichokielekeza. Mmeshajulisha umma kwamba nauli ni shilingi 500. Makaratasi ya kwenye mitandao ya kijamii mkituambia nauli ni 500, nauli watu bado wanalipa 700, kinyume na sheria ambazo zinaongoza LATRA. Msisababishe tukasema maneno magumu ambayo yatagharimu ajira zenu. Tunaweza kusema, lakini tunaendelea kuwaomba na kuwaelekeza, nendeni mshiendelee kushirikiana na jeshi la polisi, wako tayari kuhakikisha kwamba wananchi wanalipa nauli elekezi, kuwapunguzia makali ya maisha. Sisi moya, muda wa kuchekeana umeisha. Tusimamie serikali itekeleze wajibu wake, lakini wakati mwingine tunapotekeleza tuangalie maslahi ya wengi. Sisi moya, yaani leo haijulishi nitapanda lini, nikipanda daladala muda wowote nikilipishwa 700, nauli ambayo sio elekezi ya serikali, nisamehe, sitaweza kukubali. Kwa sababu kama mimi nalipa 700 na wengi wamelipa 700, naweza kulalamika. Wanasema serikali ya CCM hiyo, wanatuumiza serikali ya CCM, wakati sio serikali ya CCM, ni utashi tu wa watu wachache.
Ndio.
CCM oye! Wapo viongozi wazuri wa serikali wanafanya vizuri wajibu wao, lakini kwa sababu ya wengine kushindwa kusimamia majukumu yao wanaiumiza serikali. Umeshindwa kusimamia mamlaka, mwambie alikupa mamlaka hayo, nimetosha, huku umenishinda, nipangie majukumu mengine, waje wengine wafanye kazi.
Ujumbe umefika huo.
CCM oye!